Had to reach that appearance in his native Glasgow against Real Madrid. Messi.
Mambo vipi? Naitwa Masoud Kipanya, kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika Kipanya Chooni. Umezoea kuniona nikiwa katika makazi ya watu, kwenye nyumba, makazi ya watu wanakoishi, kama ni wapangaji na mwenye nyumba ama mwenye nyumba, familia, vyovyote vile, lakini mara nyingi umezoea kuona tunafanya ukarabati kwenye maeneo ya makazi. Leo niko shuleni, katika shule ya msingi gani, wapi, utakuja kufahamu. Kwa kawaida huwa tunafanya kutembelea kama tunasema timu yetu ya utafiti huwa inapita katika maeneo mbalimbali kuangalia ni maeneo gani vyoo hali ziko vipi, alafu baada ya hapo unaweza kukuta mkenda katika mtaa wenye nyumba 15, pengine nyumba 14 zote vyoo vyake haviko vizuri. Sasa tunapataje nafasi ya kufanya kazi na choo kwenye nyumba husika? Ni pale ambapo wenye nyumba ama wapangaji wanapokuwa wako tayari kuchangia gharama za ukarabati wa choo chao. Kumbuka sifa za choo bora ziko tano. Nazungumzia sakafu ambayo inasafishika, nazungumzia kuta nne zenye kuweza kukustiri, bila kusahau mlango, paa pamoja na maji yakiwa na sabuni. Narudia tena, leo niko shule ya msingi ambayo tutakuja kujua iko wapi. Sasa hivi ninachofanya, kabla sijakwenda kukuonyesha mazingira ya choo ambacho kilikuwa kinatumika, nataka nimtafute mwalimu aweze kunielekeza vizuri kabisa. Hawa nao vile vile kama tunavyofanya kwenye kaya, na hawa pia ni kama wanachangia kwa sababu wamefanya juhudi zao mpaka kufikia hatua hii hapa ambayo naiona. Jengo liko pale lakini hapawezi kuingilika mpaka pamaliziwe. Nakuja kukuonyesha, namchukua mwalimu niweze kukuonyesha choo ambacho wanafunzi hawa walikuwa wanakitumia. Mwalimu, njoo kwanza hapa tuzungumze. Hii ni timu nzima, utakuja kuijua. Mambo vipi?
Safi mama.
Habari za asubuhi, mchana, jioni.
Za mchana.
Shwari. Naomba unitambulishe kwanza kwenye hii ni kamati, si ndio? Au sio kamati?
Ndiyo. Kamati ya shule.
Kamati ya shule, wazazi.
Wazazi yani.
Nani na nani na nani, jamani karibuni. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Salama tu.
Nani mwenzetu?
Mimi naitwa Mgaza Kitwana, mjumbe wa kamati ya shule.
Kamati ya shule.
Mjumbe wa kamati ya shule.
Na huyu bwana
Mimi naitwa Isa Maulidi Muyugi, ni mwenyekiti wa kamati ya shule.
mwenyekiti wa kamati ya shule.
Yeah.
Hii shule inaitwaje?
Hii shule inaitwa Gomvu shule ya msingi.
Iko wapi kwa mtu ambaye anatuangalia hivi sasa?
Shule hii iko katika manispaa ya Kigamboni katika kata ya Somangila.
Watu wetu walipita hapa, mnahitaji kwanza kusaidiwa au tufunge vitu vyetu tuondoke?
Yaani msaada wenu umekuja wakati muafaka. Tulikuwa tuna uhitaji mkubwa sana wa vyoo kwa sababu shule ya Gomvu ina wanafunzi 811, ina matundu 5 ya vyoo. Wasichana wanatumia matundu 3 na wavulana matundu 2. Kwa hiyo tulikuwa na uhitaji na imekuja kwa wakati kabisa. Tunashukuru sana kwa msaada wenu huu kwa sababu ni uzalendo ambao rais wetu ndio anautaka.
Sawa sawa. Wewe unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Madam Holo Gulanja, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Gomvu.
Ndio. Gomvu.
Gomvu iliyoko kata ya Somangila. Karibuni sana Gomvu.
Asante sana. Nataka unipeleke pale tukakiangalie hali ya choo kilichokuwa kinatumika. Lakini kabla sija hivyo, nataka niwasalimie washikaji zangu hapa. Sinaruhusiwa? Eh bwana, mambo vipi? Mbona kama mmelala? Mambo vipi? Mbona kama mmelala? Mambo vipi? Sijasikia. Hebu niimbieni wimbo mmoja mzuri kama mnaujua wimbo wote ule. 1 2 3. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Vigelegele jamani. Huu ni wimbo ambao mimi mwenyewe pia nikiusikia unaimbwa unanipa raha, najisikia raha kuwa Mtanzania, si ndio? Lazima ujidai kuwa Mtanzania.
Mwalimu, twende ukanionyeshe choo walichokuwa wanatumia hawa, alafu tena baada ya hapo tutakuja kuwashtua. Tulieni hivyo hivyo, sawa? Msitingishike.
Walichokuwa wanatumia mwanzo kabisa ni hii hapa.
Hapa. Da! Hii hatari.
Mazingira yako
Hii hatari.
Hii hapa.
mazuri kabisa. Tena hapo usiingia
Tusifike huku.
Msifike huko.
Wache bana.
sababu mmomonyoko unakuja hivi.
Kwa hiyo watoto walikuwa wanapiga, wanakuja wanadanda.
Wanaingia hapo.
Wanaingia hapo
Sasa
I say.
hata hivyo ikalazimika tena kisitumike kwa sababu ya usalama wa watoto. Ikabidi kisitumike. Kwa hiyo ule uhaba wa matundu ya choo ukawa umekithiri zaidi baada ya kuwa hiki choo hakitumiki tena.
Kwa sasa hivi wanaungaunga
Wanaungaunga tu, wanashirikiana na walimu wao katika matundu machache sana ya walimu yaliyobaki.
ya walimu. Watoto 800 mwalimu umesema.
811.
811.
Ndio.
Kwa hiyo
Anyway, Kipanya Chooni kaingia katika shule ya msingi Gomvu kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi hawa, watoto wetu hawa, wadogo zetu hawa, ndio viongozi wetu wa kesho, au sio bwana? Na kama nilivyosema, mara nyingi tunapokwenda kufanya ukarabati kwenye choo huwa tunazitaka sana, kama ni kaya tunaziambia zitusaidie. Sasa hawa msaada waliotufanyia mkubwa ni huu, wamepiga bonge la hatua, wameshaweka simamisha kuta zote, lakini hakuna bati. Kwa hiyo utaona sifa zile tano za choo zinakosekana hapa kwa sababu kule hawezi kutumia, wanadandia dandia kwenye vyoo vya walimu. Hapa hakuna kitu, sawa bana, lakini kuna mfumo wa mashimo ambayo wa matundu yatakuwa yanakwenda kwenye shimo. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi hapa kwanza ni kuhakikisha sakafu inakaa, sifa ya kwanza. Kuta wanazo wameshatutengenezea, sisi tutapiga plasta, au sio bana? Tunakuja kupiga mlango, tunakuja kupiga paa, baadaye tunatengenezea utaratibu wa kuwa na wanaita kibuyu nini? Kibuyu chirizi. Tutaweka kama wenyewe watajua kama wanaweka ndoo au kibuyu chirizi kwa ajili ya watoto kuhakikisha wanakuwa wananawa.
Kibuyu chirizi.
Sawa bana? Sasa sisi tulichokifanya kwa sababu huku ni mbali. Ukisikia wilaya Kigamboni, sio Kigamboni ambayo unaijua huku mwanzo mwanzo, huku ni mbali sana. Kwa hiyo tulichofanya sisi tumemtafuta fundi, tulibidi tusipoteze muda, fundi ambaye tunafanya naye mazungumzo kuweza kujua utaratibu wa ujenzi baada ya kuwa ameshaiona kazi. Fundi ni fundi wetu tumekuja naye, uzuri alishatangulia akaiona kazi. Kinachofuatia sasa hivi sisi ni kupiga mzigo tu moja kwa moja. Fundi, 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 na kuhitaji kwa hamu hapa. Aya, fundi ulitangulia, si ndio? Ukacheki mzigo wote, mahitaji umeandika?
Mahitaji nimeandika. Tunahitaji simenti mifuko 4, bati 8, mbao 2, mbao 2x2 PC 2x2 PC 4. Tuna gypsum powder mfuko mmoja,
Miwili naona umeandika hapo.
miwili, na mbao za 4x2 ni 6 na 2x2 6.
2 bags, Mbao 4x2 6, alafu 2x2 6, misumari ya kawaida ya kenchi, bati kilo 2 na nusu.
Misumari ya kawaida kilo 2, ya kenchi kilo 2, ya bati kilo 2.
Pale hizi bati 8 zitakava ndani zote tano pale, si ndio?
Yeah.
Okay. Utaratibu wetu wote tushapiga kazi mimi na wewe. La hashad la ghab qadr al hashad la hadal khalaqa. Mle mle, si ndio?
Hii naona kama itaongezeka.
Usifanye hivyo bwana. Huyu bwana mimi najua jinsi ya kumkaba, lakini kazi ishakwisha. Unaona watoto wale?
Yeah.
Kuna watoto 800 hapa.
Yeah.
Watoto wako wale.
Ehe.
Si ndio bwana?
Ni kweli.
Wadogo zako wale. Alafu unajua kuna malipo mengine ukiachilia pesa unayapata. Yaani hao watoto wakiwa wanakwenda vizuri chooni, yaani wewe una malipo yako makubwa sana. Pamoja na mimi na makameraman na watu wengine wote ambao wamehusika.
Ni kweli.
Sasa huku mbali kuna tutakachokianza saa hizi nini?
Kipo. Tutaanza na plaster. Mungu akijalia pengine na bati tukagonga hizo.
Niliona umeniambia kwamba kuna unahitaji watoto wakujazie kama kifusi pale. Kwa mimi nawakusanya watoto tuje kupiga mzigo, si ndio?
Sawa. Sawa. Sawa.
Bei yetu ni ya tushakuelewana, tushakubaliana basi. Tushakubaliana. Mimi nakusanya watoto.
Si ndio? Oya. Haya sasa njooni basi. Njooni hivyo hivyo, hata mkipiga kelele mimi sina tatizo, njooni hapa. Ehe. Haya, fundi. Uniambie unataka wakufanyie nini, wakujazie mawe wapi?
Kuna hivyo vitatu huku unaona ushajaza.
Huku washajaza eh? Haya. Wachukue kama vilivyo hivi au vipande vipande? Haya, masela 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 masela. Nataka vipande vipande tuvijaze katika vyoo humo. Level ya kawaida. Msiumizane lakini. Msiumizane. Unajua uzuri ni nini? Vyoo vikikamilika na nyie pia mtakuwa mmeshiriki. Ngoja kwanza sijauliza swali. Mnataka tutengeneze hivi vyoo tusitengeneze? Ah, sijasikia bado. Mnataka tutengeneze tusitengeneze? Eh? Sasa hivi mnamaliza wapi mambo yenu? Wapi? Humu. Humu mnamalizaje sasa mambo yenu humu? Kule. Kwa walimu. Ah, sio fresh. Haya, bebeni hivyo vitu wekeni pale. Haya, wakati zoezi hili linaendelea, sisi tunatoka na fundi kwa ajili ya kwenda kununua vifaa sasa ambavyo nimekutajia pale, masuala sijui ya bati, simenti au sio bana, na vitu vingine vingine, vitu kama kokoto, mchanga tunapata hapa hapa. Huu ni mchango mkubwa sana ambao kamati ya shule, kamati ya wazazi imeutoa, si ndio bana? Hii hapa tunakupa siku ngapi kama hizi? Siku ngapi tumalize hiki choo? Siku moja mbili au wiki? Wiki nyingi? Basi siku nne. Haya, poa. Siku nne jamaa wanasema. Tunagonga siku nne tunamaliza choo. Bana, wiki moja bana.
Hit it against his own arm. Park and Nani are up with him. Digs out across, Parker's there, really good defending by Abidali, had to reach that. Final appearance in his native Glasgow against Real Madrid. Messi.
Hizi chemba zime, unaona, see, hii kisasa sana. Hii ni kwa ajili ya maji yale ya kusafishia.
Kusafishia anaelekea hivi.
Ya kusafishia yale machafu kabisa.
Yaani akitoa machafu yanadondokea hapo, ikidondoka hapo kinasukuma kinaenda hivi.
Ehe. Na ishatestiwa hapa floor kila kitu.
Testiwa kila kitu na tumewambia tu maji yanatakiwa mengi.
Maji mengi.
Tuweke maji mengi.
Hizo ndo chemba ambazo zitatumika kwa vyoo vyote vitano unazoziona ziko hapo. Chemba ziko mbili kwa ajili ya vyoo vitano.
Na mifuniko yake ipo hii hapa. Unaona bana, eh? Mifuniko yake hii hapa inasubiriwa tu ikikauka, inawekwa pale, inafunikwa kutoka kwa hakuna harufu, hakuna nini. Sawa bana? Kipanya Chooni, yani burudani sana. Mimi nimefurahi sana kuona vijana wamefurahi kama hivi. Mambo vipi mshikaji wangu popote pale ambapo unanitazama, mwana mtazamaji wa Kipanya Chooni. Leo Jumatatu, siku 7 baadaye, goma limekuisha ili hapa. Nachofanya mimi sasa tunakuja kukizindua choo. Sawa bana, nitazungumza na watu mbalimbali ambao wako hapa. Nitazungumza na mwalimu, nitazungumza na mratibu wa elimu, sawa bana, wakata. Bana, mambo vipi? Ah, mimi mmelala. Mambo vipi? Sijasikia. Mambo vipi? Mko vizuri? Mnajua kuhesabu kwa Kiingereza mpaka 10? Twende kazi. Kuna watu nimewasikia mmesema 3 badala ya 3. Haya, hongereni sana. Nisubirini hapa ambapo tutaongea, sawa? Hili ndio jopo la, kuna mwalimu mkuu hapa wa shule, kuna msaidizi wa mwalimu mkuu, kuna mjumbe wa kamati ya wazazi, kuna mratibu, si ndio bana? Naanza na mwenyeji. Mambo vipi mwalimu?
Poa poa kaka.
Kwanza unajisikiaje? Mambo mazuri, bado watu hawajakiona choo. Unajisikiaje kwanza?
Yaani najisikia furaha sana.
Na uliniambia tuko wanafunzi wako kama 800 na mambo yamekuwa safi. Kabla hatujaendelea nikazungumza na watu wengine. Unauonaje umuhimu wa kuwa na choo bora? Maanake leo tuko shule, lakini hata katika maisha yetu majumbani, unauzungumziaje umuhimu wa kuwa na choo bora? Hivi kweli ule ni umasikini ama sisi wenyewe tu tunachukulia poa? Kabla hujanipeleka huku, nataka nizungumze na Mwalimu Haule ambaye alikuwa bega kwa bega na timu yetu ya ukarabati. Mambo vipi mwalimu? Mngoni, mtani wangu, mambo yanakwenda vizuri? Una furaha eh? Kweli? Unajua, kwa kawaida huwa tunapokwenda kwenye kaya tunajenga choo kimoja, lakini hapa vimejengwa vyoo vitano. Ni kama vile tulitembea kwenye nyumba 5, lakini hapa tumekuja kujenga vyoo vitano na vinakuja kuwasaidia wanafunzi wengi sana. Watu tunachukulia kiwepesi wepesi sana choo, wengine wanasingizia na umaskini, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia ukubwa wa chumba kimoja tunacholala, ukisema uvitoe vyoo vinatoka mpaka 5 mpaka 6. Uongo?
Kweli kabisa.
Sasa ni swala la umaskini ama hatukipi kipaumbele choo? Tunasema sifa kama 5 hivi za choo bora. Cha kwanza, kuwa na sakafu inayosafishika ili ukimwaga maji yani uweze kusafisha. Sifa ya pili, kiwe na kuta, kama ni kuta 4, kama ni kuta 5, lakini cha msingi kuwe na kuta pande zote. Sifa ya tatu, kiwe na mlango, mtu atakayekuwa yuko chooni, akiwa chooni awe amestirika, au sio bana? Akiwa kwa ndani aweze kufunga, akitoka aweze kufunga. Sifa ya nne, kiwe na paa, nyakati za jua kali, Mvua kali bado aweze kustirika. Sawa bana. Ya tano na ya mwisho ni kwamba lazima kuwe kuna maji ya kunawa mara tu baada ya kukitumia maji na sabuni. Sawa bana. Bwana Haule, shukran sana, umefanya kazi nzuri sana na wenzio. Mwalimu mkuu, kuna wawili hapa kidogo kama wageni, ingawa mmoja sura yake naikumbuka, nitambulishe tena.
Huyu ni
Mjumbe wa kamati ya shule. Mjumbe, mambo vipi? Kuna shangwe au umesikitika bwana? Haya, mwalimu mkuu bwana, umeniambia anaitwa nani? Haya, mratibu, niko na mratibu wa elimu kata ya Somangila na shule ya msingi hii ni Gomvu. Mambo vipi bwana? Haya, bwana Muzamil, wewe najua sasa manake umetoka Katani, si ndio? Umekuja kutupo. Kwanza nakushukuru kwa sababu katika hali ya kawaida mmetoka kule mmekuja kutupokea, ni jambo kubwa sana. Una yapi ya kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo hata katika level ya kaya za kawaida watu wanavyochukulia kiwepesi wepesi choo? Sawa, basi sisi nafikiri kazi inatakiwa kufanyika sasa hivi ni kwenda kukizindua choo, ingawa ningetamani kuzungumza na wanafunzi hata wawili watatu. Mnaniogopa? Oya, mnaniogopa? Mbona mimi siwaogopi? Eh? Aya, njoo hapa mwana tuzungumze. Nani bingwa kuzungumza? Sikuulizi swali gumu mimi nakuuliza kuhusu choo tu. Nani hatumii choo hapa? Na nani anakwenda baharini akitaka kujisaidia? Njoo tuzungumze. Mambo vipi? Unaitwa nani? Abala. Unazungumzaje umuhimu wa kuwa na choo kizuri? Jamani, kuna raha, hakuna raha kuwa na choo kizuri? Unajua unakwenda kushusha mzigo pale afu choo chenyewe kiko nyang'anyanga, unajua? Eh? Au kinakaribia kubomoka. Niambie, kwenu choo kikoje? Ah, muongo. Kina paa. Kina paa. Lakini kina ukuta, kuta zipo. Kuta za mabati au za matofali? Wewe bwana wewe unaitwa nani? Lakini mlango hamna. Mlango upo. Unafunga hivi kuju. Eh? Maji hapo ya kunawa. Lakini paa hamna. Umenibadilisha. Alisema paa lipo hamna? Kabadilisha eh? Aya, lakini po ukifika nyumbani mwambie baba, bana shuleni tumejenga choo kizuri sana, si ndio? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufanya nini? Kushughulikia choo. Sawa. Shule ya msingi Gomvu tulikuta wameshapandisha matofali mpaka linta. Kiukweli walikuwa wamefanya kazi kubwa sana. Sisi tulichokuja kufanya, tumekuja kutia urembo. Tumekuja kuweka mashimo yale tunaita manini, masinki sijui mnaita. Tumeweka masinki, tukaweka floor safi, tukapiga plasta ndani na nje, tukapiga rangi ndani na nje, tukaweka vingazi na nini na nini, tukapiga na paa na milango. Sawa?
Ndio.
Tukazindue choo au tukiache?
Tukazindue.
Tukazindue choo tukiache?
Tukazindue.
Nani atakuwa mtu wa kwanza kushusha mzigo? Eh? Utakuwa mtu wa kwanza? Hivi mwalimu, hivi tunavipangaje kwa watoto wa kike wa kiume? Vyote vitano? Si watamaindi hao wengine? Oya, oya, sikilizeni. Kumbe nasikia rafiki yangu hivi vyoo vya wanawake watupu bwana. Eh? Aya, wanawake mpo? Kiwe cha kwetu peke yetu au tuwape na wanaume?
Kwa hiyo wanaume zi. Mwalimu, twendeni jamani tukazindue kile choo. Twendeni. Katika choo hiki, katika hivi vyoo vitano vilivyojengwa, choo kimoja kimewekewa slope kwa ajili ya watoto wenye ulemavu ambao watashindwa kupanda step moja juu. Choo kimoja kiko kule ambacho nadhani mtakiona baadaye. Sawa bana, hiki hapa. Moja, choo cha nyumbani kikoje?
Kina mlango ila jua kuna paa.
Mlango wa gunia au wa mbao?
Mlango wa bati.
Wa bati. Lakini hakina paa. Ukirudi nyumbani utamwambiaje baba na mama? Unapenda kibaki hivyo hivyo? Utawaambiaje? Haya jamani, sasa ananyanyua mkono pale Asnati. Ehe. Kata. Mako. Na ukichelewa sana sisi tunajua huko sasa. Ah jamani, msisimame hapa bana. Basi bana, tuondokeni bana. Yaani nyumba yako tumsubiri mpaka atoke. Ah, tusogeni nyumba sasa. Choo kimezinduliwa, vyoo vitano kwa mpigo. Juhudi, lazima niwapongeze mwalimu mkuu, lazima nimpongeze mjumbe wa kamati, mratibu kwa juhudi ambazo mlizifanya, kwa sababu sisi hatukuanzia mwanzo, tulikuta mmefanya kwa kiasi kikubwa, na shule nyingine vile vile tukipata nafasi tutazipitia. Kubwa ni kusaidiana, wao vile vile wao wameanzia hatua, sisi tunakuja tunawamalizia. Sawa bana. Kwa hiyo sisi tunaendelea na sherehe hapa na mambo mengine mengine furaha furaha, lakini kipanya chooni kingine hiki hapa kimemalizika kutoka eneo la Gomvu shule ya msingi. Sawa bana.
Hebu subirini basi.
Mbona hujachelewa? Eh? Umeogopa kushusha mzigo mkubwa? Haya. Ah, twendeni sasa. Ya bado usichukulie poa. Kipanya chooni, asanteni sana.